Picha ya namna ambavyo Mungu anamhitaji mtu na ana mpango juu ya maisha ya mwanadamu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na tunaposoma habari ya huyu mwanamke, ukisikia kwenye Biblia kwamba kuna mtu habari zake zimeandikwa na ya kwamba ni mwenye dhambi, ni kweli alikuwa ni mwenye dhambi, na ndiyo maana yule mama alifahamika, alijulikana tabia zake, mwenendo wake, maisha yake, style aliyoishi alijulikana vizuri, na ndiyo maana anatajwa na kuandikwa. Lakini ashukuriwe Yesu kwamba yeye alikuwa ni mwenye dhambi na alijua ya kwamba ni mwenye dhambi, lakini ilifika mahali akaona pamoja na kuwa ni mwenye dhambi, amesikia habari ya huyu mwanaume tunayemsoma, habari za Yesu Kristo, habari za mkombozi, habari za huyu anayesamehe. Akasikia habari zake tena, akapata habari ya kwamba kuna jamaa moja Farisayo, jina lake Simon, alimwalika Yesu ili aje ale chakula nyumbani mwake. Huyu mama mwenye dhambi anayejitambua, anayejielewa, akaona hapana, akajua na akapata siri. Dhambi haijawahi kuponya, dhambi haijawahi kumpa mtu amani, dhambi haina uhai. Akasema, nimesikia habari Yesu amealikwa, acha nitumie fursa hii, acha nitumie nafasi hii nikajisalimishe kwake, nikafunguliwe na kusamehewa, hatimaye naweza nikawa salama. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hivi unajua, niseme kidogo, Mungu amenipa neema, nimetembea huku na kule, maeneo mengi, nimehubiri Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini siku moja nimekutana na mdada mmoja pale Babati mjini, wakati nahubiri mkutano, nimehubiri mkutano, wakati nahubiri, nadhani ilikuwa ni siku kama ya tano ya nne, Jumamosi. Watu ni wengi kule Babati, kuna mwitikio mkubwa, watu ni wengi sana. Lakini dada mmoja amevaa vibaya, hakuwa vizuri, ni dada mzuri, yuko vizuri, Mungu amemuumba na Mungu yeye anajua kuumba vizuri sana. Na yule dada amekuja amekaa nyuma ya mkutano, hakuwa msemi, watu wanacheza, yeye hakucheza, watu wanaimba, yeye hakuimba. Nadhani kuna kitu kilikuwa kinamhukumu ndani, kuna namna alitafuta msaada hakuweza kupata. Kwa hiyo wakati anasikiliza Injili, Injili ilikuwa inamchokonoa, inamwonyesha uhalisia wa maisha anayoyaishi, na ya kwamba anaanza kujiona labda leo ndio siku yangu. Sikiliza, bila dada, nimehubiri nimemaliza. Baadaye nikasema ni saa ya kusimama, watu wakasimama. Kabla sijaita watu kuja kuokoka, nikaona yeye anasogea peke yake, anakuja mbele, anakuja, alafu machozi mengi yanadondoka, machozi mengi yanaanguka. Akasimama pale mbele. Watu wengine nikawaita waje, walikuja watu wasiopungua 50 wanahitaji kumpa Yesu maisha. Waliposimama nikawaombea, nikawahutubisha. Yule dada hajaenda mbali, yeye wengine wanarudi, wanaandikwa majina, yeye akasimama pembeni pale akasubiri. Wakati nimeshuka, akanishika, mchungaji, naomba tafadhali, nimeogopa kukwambia pale, hivi Mungu anaweza kanisamehe? Anaweza akanisaidia? Sijisikii kama nimesamehewa, alafu nasikia hukumu ya dhambi, nasikia hukumu ya mauti, hebu niombee tena. Nikamwambia dada, kwa nini? Akasema, mchungaji, hivi unavyoniona kama ni dhambi na itafuna sawasawa, na hii dhambi sifanyi kwa kutaka, sitendi kwa kutenda, kwa kupenda, mara zote najikuta nasukuma naenda kufanya. Akaniambia hivi jambo ambalo nimeogopa, kila itwapo leo, hebu sema kila itwapo leo, Kila itwapo leo anasema siwezi kulala bila kulala na wanaume 7. Siwezi. Najua nimeshangaa. Nikamwambia unawapangaje? Akasema ni kazi rahisi. Ni kazi rahisi. Mchungaji, siwezi. Na kama atapungua najikuta kesho siku nzima naumwa. Wanaume 7, mwanamke mmoja kwa siku moja. Anasema wakati mwingine wengine hawanipi fedha na nikimkosa nitatoka. Anasema nina uwezo wa kuwapanga bila kukutana kwenye nyumba. Binti kadogo amemaliza form 4, akasema nahitaji msaada. Nikajua huyu sio yeye, kuna kitu kinaishi ndani yake. Ngoja niwaambie, kuna maisha mwanadamu mwingine anaishi, unafikiri ni akili zake, unafikiri huyu ni maamuzi yake. Sikiliza mpendwa, Yesu asipokaa ndani yako, lazima kiumbe kingine kikae ndani yako, na hicho kiumbe ndicho kinachokuamulia maisha utakayoishi, ndicho kitakachokuamulia matendo utakayofanya, ndicho kitakachokuamulia kitu ambacho utafanya kwa aibu. Ndio maana tunasema kumpokea Yesu, kumpata Yesu ni kuwa salama, kumpata Yesu ni kupata neema, kumpata Yesu ni kupata ushindi, kumpata Yesu ni kupata wokovu. Punga mkono, sema amen.
Amen.
Sasa huyu mwanamke mwenye dhambi aliposikia Yesu amealikwa, Yesu ameitwa, hakufanya mchezo. Akasema sijaokoka, sina Mungu, mimi ni wa dini, leo naacha vyote. Akaingia kwenye pochi yake, akachukua fedha nyingi, akaenda shopping, akanunua chupa yenye marimari, chupa ya marimari yenye mariamu ndani, mafuta ya gharama, mafuta ya heshima, maana amejua anayemwendea ni Baba wa uzima, ni Baba wa heshima. Anasema siendi kwake bure, naenda angalau nilipe gharama. Piga kelele, sema amen. Mwambie Yesu mwa.
Mwah.
Akasema haiwezekani. Ninajua uthamani wa Yesu, ninajua umuhimu wa Yesu, ninajua uwezo wa Yesu. Akanunua ile chupa, haitoshi. Ingelikuwa ni wewe, ungemwambia Yesu chukua. Biblia inasema akahakikisha ameenda pale ambapo Yesu amekaa. Najua unaweza usione uthamani wa Yesu kama alivyofafanua mchungaji. Hakuna nabii yoyote wala mtume yeyote wala mfalme yeyote wa kufananishwa na Yesu wetu. Hakuna duniani, hakuna mbinguni, hayuko kokote. Sema amen.
Amen.
Mpe saluti Yesu, sema amen.
Amen.
Yule mama kwa heshima, Biblia yangu inasema akaenda karibu na miguu ya Yesu. Na Yesu alijua, Yesu aliona. Biblia inasema akapiga magoti mbele ya Yesu, akapiga magoti wakati Yesu amekaa karibu na yeye. Wakati anapiga magoti, akafungua moyo wake, anaonyesha dhambi inavyomtesa. Ametamani msaada, wala hakuna aliyemsaidia, lakini yuko karibu na yule mwenye msaada, anamwambia niko kwako leo. Biblia inasema akalia sana. Sikiliza, sijasoma mahala pengine, labda mchungaji Mzava, ambapo inaonyesha kuna mtu mwingine amewahi kulia akanawisha miguu ya mtu.
Sijawahi kuona kwenye Biblia, au nyewe mmesoma? Sijawahi kuona. Lakini huyu mdada mwenye dhambi, sijui ametoa pia hayo machozi, ni machozi kama maji ya chupa, amelia, miguu ya Yesu ikanawika, akanawisha, akanawa. Haitoshi, Biblia inasema nywele za gharama, akapanguza miguu ya Yesu. Anaonyesha sistahili kwako, sifai kwako. Yesu, naomba uniponye, unisamehe. Punga mkono wako, sema amen.
Amen.
Punga mkono wako, sema amen.
Amen.
Baada ya kulia na baada ya kupanguza, akachukua kile kichupa, akakivunja, akapaka mafuta, akapaka mafuta. Na baadaye yule Simoni akajiuliza, akaanza kujiuliza moyoni kwenye mawazo, kama huyu angekuwa nabii, angekuwa mtu wa Mungu, angejua huyu anayemgusa ni wa nani, naye ni nani, ni mtu wa namna gani. Lakini Yesu akamjibu, oh, nimekuja kwako, umenialika sawa, unaniandalia chakula sawa, lakini hukunipa maji miguuni pangu, hukunipa mafuta ya kunawa kichwani mwangu. Huyu nilipokuja, tangu nilipoingia, amepiga magoti mbele yangu, amenimiminia machozi miguu yangu, amenipanguza kwa nywele zangu, amenipaka mafuta miguuni pangu. Huyu dada ni wa tofauti. Akampa tu ulinganifu pia ya watu wawili waliokuwa wanadaiwa. Lakini yule Farisayo alijibu vizuri, akijua kabisa huyu dada amemaanisha kutafuta msaada, na aliye na msaada Yesu amempa msaada, akasamehewa dhambi zake, akawekwa huru. Semeni amen.
Amen.
Niliwahi kumwombea mtu mwenye dhambi pale Mbeya. Pale Mbeya ni mama aliyeshindikana, anaweza akamnunua mwanaume yeyote, alikuwa na hela, kwa na hela, naye Mungu akampiga kwa ugonjwa wa ajabu. Alikuwa anatokwa na damu isiyo katika, kama ile kwenye Biblia, tokwa na damu. Sasa tulipofika tunahubiri mahali, alikuwa na duka lake kubwa limekaa karibu na pale tunapohubiria, kubwa, siku zote anatusikiliza. Lakini mama ana shida, hana furaha, maana ameharibiwa. Na baadaye anasema amelogwa baada ya kumshika mwanaume wa mtu, akalogwa. Lakini wakati yupo anatusikiliza, anatusikiliza, akasikia neno moja ambalo amelishika: ukisamehewa dhambi unaponywa na magonjwa. Yesu akiingia ndani yako, akiondoa dhambi, anashughulika na maisha yako, anakuondolea na mateso, anaondoa na magonjwa yote, anaunganisha maisha yako. Akasema siwezi kukaa. Alitoka dukani, alikimbia mpaka jukwani, akasema niko tayari. Mama mnene anasema nimeteseka, nimefanya vituko, lakini nimesikia Yesu wenu anaponya, niko tayari aniponye. Sikiliza, kitendo cha kutubu, akisema Yesu nisamehe, akapiga chini, amepiga chini, anainuka, damu imekata, tumbo limepona, amepata afya, akaendelea na wokovu. Huyo ndio Yesu tunayemtaka. Mwambie Yesu amen.
Amen.
Ni zamu yako. Simama, nimemaliza. Unashangaa bado naendelea, nimemaliza. Simama mahali ulipo. Nimemaliza. Sogea mbele. Yes, praise, panda juu. Na kama uko mbali kule, mbali, tusogee huko. Leo ndio mwisho. Unaweza usipata siku nyingine nafasi. Nina ushuhuda ninapoenda kusogea, unapoenda kusogea. Pale Nairobi mjini, jiji kubwa East Africa, ni moja ya majiji makubwa. Miaka ya nyuma, miaka ya 97 na 8 ile, mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Pastor Khan, kwa ni mchungaji wetu. Sogeni tu watu wote. Wote nataka niwabariki leo. Yule pastor alikuwa anaenda kuhubiri Eldoret. Alikuwa anaenda kuhubiri Eldoret. Wakati anaenda kuhubiri Eldoret, bahati nzuri amepanda mabasi ya Arusha, akafika Nairobi, akashuka Analazimika kupanda basi nyingine kwenda Eldoret. Kwa hiyo wakati amekata tiketi, kuna haya mabango ya Coca-Cola ya kupumzikia. Mchungaji yule akasema ngoja nikapate nafasi nitulie pale nikisubiri gari lijae. Kuna haya mabasi yenye gorofa ndiye amekata pale. Akaenda pale akawakuta wadada wawili, nadhani ni Wakijaluo, ni wazuri wazuri, wamevaa vizuri, sio vizuri kana kwamba inamletea Mungu utukufu, no, ile uzuri wao wanadhani wamevaa vizuri. Ile mchungaji alipofika akawaangalia, akamwambia, nyewe wadada, hamjambo? Ninasikia moyoni niwaambie habari za Yesu. Dada moja ni warembo, akamwangalia mchungaji, akashika kiuno, akamsunya, akamwambia, kama unatutaka tuambie tumekosa nini tuokoke. Hii miili kweli ni ya kuokoka? Mchungaji akamwambia, ninyi ni mavumbi tu, mnahitaji kumpa Yesu maisha. Walimtukana mchungaji. Mchungaji akaendelea kusema nao kwa dakika chache, lakini baada ya dakika chache akalazimika kwenda kupanda gari aendelee na safari yake. Ndugu, unaposikia habari ya wokovu, acha ubishi. Usilinganishe maisha uliyopewa na Mungu na wokovu ambayo inatoka kwake. Sarenda kwake. Kiburi cha nini? Na wale wadada, ndani ya dakika 3 mchungaji ndiye amepanda gari, likaja basi lingine likapasti gurudumu la mbele. Lilipopasti sijui nini kimefanyani, ikapoteza mwelekeo, ikaonyokea wale wadada. Kwa hiyo likagonga lile lidude, likamkanyaga yule aliyesema na uzuri wake, ikamtenganisha kiwiliwili na miguu. Uzuri wake ikaisha pale. Yule mwingine akavunjwa vunjwa, habari zao zikaisha, uzuri wao ikaishia ardhini. Juzi nimewambia hivi, usitambe kwa sababu ya uweupe uliye nayo, wala rangi na urefu uliye nayo. No, tamba kwa sababu moja tu, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hilo tu, mambo mengine acha. Usitutishie una hela. Ni wangapi wana hela siku anakufa? Tukikujitaidia sana ni suti moja na kiatu kimoja. Mbaya sana tutapika vyakula. Nimeenda kule Jaluoni mzee, wanapika kila aina ya chakula, lakini marehemu hapati. Upati. Yaani tukikuongezea sifa ni machozi na kukuaga bye bye. Hauna chako alafu unaturingia. Tuna magari haya hapa, siwezi kuringa na gari. Nikikaa kitu kimoja tu, kimoja tu. Tena wewe unakuwa mtumwa dereva. Wakati mwingine naendesha na kuwa mtumwa wa wengine, halafu niringe kwa nini? Uringe kwa sababu gani? Tena huwa nashangaa matajiri wana taabu kuliko maskini. Na waonaga akienda hotelini, leta hiki, leta hiki, leta hiki, mara achungulie, mara angalie, mara aonje, leta maziwa, aguse, mawazo kibao, anaacha. Machinga akiingia, leta, anapiga mpaka analamba, hana mawazo machinga. Unaringa kitu gani? Hebu mshike mwenzako kwenye masikio, mwambie unaringa kitu gani wewe? Nini cha kuringia? Eh? Utaturingia nini bwana? Usiringe. Tamani heshima yako iwepo mbinguni. Heshima yako, jina lako liwepo mbinguni. Mungu akikutazama anasema nina mtu duniani, nina mwanamke mwanaume duniani. Piga kelele, sema amen. Usiwatambie wengine wewe una nyumba nzuri ipi na utaacha. Aliyelalia godoro ya inchi 12 na ile ya inchi 1 wote ni watu. My Lord, inua mikono yako juu. Hebu sema, Baba nikumbuke.
Ambao umeokoka sema, Baba, imarisha neema yangu, imarisha wokovu wangu, usiniache nirudi nyuma hata kidogo.
Baba, imarisha neema, imarisha wokovu wangu, nirudi nyuma hata.
Nishike e Bwana, niongoze, niongoze Baba.
Nishike e Bwana, niongoze, niongoze Baba,
Sema kwa kumaanisha, niongoze Baba, ongoza maisha yangu, ongoza familia yangu, ongoza Ukristo wangu.
niongoze, ongoza maisha yangu, ongoza familia yangu, ongoza Ukristo wangu, nishike Bwana Yesu, nisaidie Baba, kwa jina la Yesu.
Nishike Bwana Yesu, nisaidie Baba, kwa jina la Yesu. Hebu inua mkono wako mmoja, alafu na nyingine shika kwenye kifua chako. Nataka nikuombee. Funika macho. Wakati tunaabudu kidogo, tafakari juu ya ukuu wa Bwana wakati umeinua mkono wako juu. Kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu. Karibu.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Yes, Lord. Oh.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Hallelujah. Oh, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku, kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa, Yesu umwaminifu. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa, Yesu kila siku, kila saa, oh, umwaminifu kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa, oh, mwaminifu kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa, Bwana mwaminifu Bwana.
Funika macho yako. Kila siku, kila saa, yeye ni mwaminifu kwangu na kwako, ni mwaminifu kwenye maisha yako. Tamka maneno haya, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu,
Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninasimama mbele
ninasimama mbele zako
Nasimama mbele zako
zako jioni ya leo.
jioni ya leo. Kwa uaminifu wako Bwana,
Kwa uaminifu wako Bwana,
umenifanya niwe kama nilivyo, na kwa neema itokayo kwako umenifikisha hapa jioni ya leo.
umenifanya niwe kama nilivyo, na kwa neema itokayo kwako umenifikisha hapa jioni ya leo.
Yamkini nimekutenda dhambi, yamkini nimekuacha, naomba unirejee tena, kama ulivyompa ile mwanamke kibali
Yamkini nimekutenda dhambi, yamkini nimekuacha, naomba unirejee tena, kama ulivyompa yule mwanamke kibali aliyetajwa ni mwenye dhambi, ukamsamehe, ukamkubali.
aliyetajwa ni mwenye dhambi, ukamsamehe, ukamkubali. Naomba ukanikubali pia na mimi.
Naomba ukanikubali pia.
Ponya afya yangu, ponya mwili wangu,
Ponya afya yangu,
Ponya mwili wangu, ponya miaka yangu, ponya kila kitu kwangu, ponya uchumi wangu, ponya huduma yangu, kwa jina la Yesu.
ponya miaka yangu, ponya kila kitu kwangu, ponya uchumi wangu, ponya huduma yangu, kwa jina la Yesu. Ninakataa mateso yote, mashambulizi ya kila namna, yaniachie sasa kwa jina la Yesu.
Nakataa mateso yote, mashambulizi ya kila namna, yaniachie sasa kwa jina la Yesu.
Nibariki Bwana, nibariki Yehova.
Nibariki Bwana, nibariki Yehova.
Asante Bwana kwamba hata ninapoenda kumaliza mwaka huu
Asante Bwana
kwamba tunapoenda kumaliza mwaka huu
unaenda kunivusha hadi 26 kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu.
unaenda kunivusha hadi kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, nawainua tena na wasogeza tena mbele za uso wako.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu.
Baba uinuae, Baba ubarikie, waguse kwa watu wako, badilisha maisha yao, ponya mioyo yao, ponya nafsi yao, ponya watu wako katika jina la Yesu.
Hakuna Mungu mwingine zaidi yako kuanzia sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aliyefungwa afunguliwe, kila aliyefungwa awekwe huru kwa jina la Yesu. Amen. Funika macho. Uko hapa, shusha mikono yako. Mimi namaliza muda huu, ninaondoka. Lakini inawezekana ndani yako kuna hukumu ya dhambi. Jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima. Inawezekana. Na kama yupo mtu wa namna hiyo, unasema mtumishi wa Mungu, kuna haja gani ya kufa na dhambi? Kuna haja gani ya kuendelea kuteseka na dhambi wakati nimejua mshahara wa dhambi ni mauti? Kuna haja gani? Mahali ulipo kama upo, nikuombee. Nyosha mkono juu. Mimi ni mwenye dhambi. Nyosha mkono juu. Ni mwenye dhambi, nahitaji unisamehe, nahitaji unifungue. Popote pale, popote pale, popote pale, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Siku zote watoto wamekuwa na ajabu sana, huokoka mara zote. Mungu abariki watoto na Mungu akubariki pia. Mungu asante kwa ajili ya watu wako.
Yes.
Kama kuna mgonjwa ambao unasikia kuna ugonjwa inakusumbua, njoo hapa nitamke neno kwa ajili yako. Kimbia. Ni wawili, pandeni jukwani. Sio wengi. Kama ni watatu tu njooni huko. Ndio Bwana.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema.
Ndio Bwana, ninasema, My love. Wakati ninaombea, namaliza mara moja, vijana wajiandae kufungua jukwaa. Yes. Hallelujah.
Ninasema,
Ninasema,
ndio Bwana,
ndio Bwana, ndio Bwana,
ndio Bwana, ninasema
ndio.
Inua mikono yako juu. Najua mara nyingine kuna magonjwa tunajua ni magonjwa, lakini kiwanda cha mateso ni kuzimu. Mapepo kazi yao kubwa huleta udhaifu na mateso kwenye miili ya watu. Wanataka tuwafungue hawa katika jina la Yesu. Inueni mikono yenu. Funika macho. Baba wa utukufu,
Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
uko hapa na moto wako uko hapa, uwezo wako uko hapa, mamlaka yako iko hapa.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, achia shetani, achia kwa jina la Yesu, achia kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia haraka katika jina la Yesu, achia kwa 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya adui, kila nguvu ya adui, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kuanzia sasa, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hawa watu wako hapa, wanahitaji kuponywa. Mapepo yaliyoko ndani yao dakika hii, moto wa Bwana iwashukie, moto wa Bwana iwashukie, moto wa Bwana iwashukie, na mateso kwa jina la Yesu kwenye mgongo, achia, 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 achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo, achia, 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 achia pepo, ondoka, achia, achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia, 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 na kulipua kwa moto, na kulipua kwa moto, na kulipua kwa moto. Ewe jini makata, ewe jini subiani, achia, andoroposaka, achia, uwe mzima, achia.
Kila nguvu ya adui, kila nguvu ya adui, kila nguvu ya giza, achia haraka, achia haraka, achia haraka, roho ya mateso toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia haraka, achia mwili wake, mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Haya pepo, achia dada, achia, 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 achia. Haya, mwachie sasa, mwachie, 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 awe mzima. Yes, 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 Na kufungua sasa, na kufungua sasa, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, kila teso.
Pokea uzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso, achia haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shika tumbo lake. Andarabakoria masandarabaha lorobosaka papa papa lorobosaka papa papa rapa papa papa sa rapa papa papa na kulipua.
Hayo maumivu, hayo maumivu ya tumbo, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achia haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, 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 toka, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Mwachie, achia, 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 awe mzima. Dada huyu mateso, ngozi iliyovamiwa, ngozi iliyovamiwa, aachiwe sasa, aachiwe sasa. Kuanzia leo tunaondoa uharibifu huu, tunaondoa ugonjwa huu, tunaondoa mateso haya. Toka, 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 achia, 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 awe mzima. Kuanzia leo tunawaweka huru.
katika jina la Yesu,
Weka mkono wako kichwani, sema kwa jina la Yesu, unibariki, uniinue, uniongoze, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina la Yesu, unibariki, uniinue, uniongoze, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.